Ya Tiamo Baby hapa ndani ya BNK TV Online. Leo nipo katika kitaa cha Riz Baby naongea na kaka zake kuhusiana na mahusiano alionao dada yao na Casco Boy ambaye ni chawa follow. Mambo vipi mama?
Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Inakuwaje?
Fresh.
Maisha zinaendaje kwanza?
Poa tu.
Inakuwaje mama?
Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Mbona umepoa, shida nini?
Ana hasira zangu hapa.
Wanakuita nani vile kwanza?
BMC Salva hapa.
Ya, alafu nimesahau kuuliza wanakuita nani na wewe?
KDR hapa.
Kakake na Riz Love.
Yeah.
Na Riz Baby, si ndio?
Ndio.
Ya, mimi nimekuja kupiga story na nyewe kuhusiana na story ya dada yenu kwamba anatoka na Casco Boy chawa, nahisi mnamfahamu vizuri.
Namjua Casco kabisa.
Na wewe pia unamfahamu Casco?
Namjua.
Ya, nyie kama mashemeji wa Casco mnalichukuliaje hili swala au kwa dada yenu alivyokuja kumtambulisha Casco maskani, nyie mmelichukuliaje hili swala?
Mimi sijalifurahia kabisa na sijalipokea. Maana mimi Casco sijamkubali kiivo, yani simpendagi Casco kabisa. Yeah.
Wewe kama wewe na wewe kwa upande wako Casco umempokea vipi au unamchukuliaje Casco?
Simtaki kabisa Casco, simkubali.
Yaani kwa nini umkubali Casco na ndio shemeji yako na dada yako ameshaongea mbele ya media kwamba anampenda Casco na anamkubali?
Casco ni chawa. Alifika nyumbani hapo na pikipiki. Fika alikuwa fai kabisa.
Yaani hali alofika nayo haikukuridhisha hata kidogo.
Kwa vibe yebo afa alikuwa anachafuka maruji hatari. Hata wewe usingeweza kumpokea kabisa. Kwa mchafu sana.
Kwa sababu ya uchafu ndio ukashindwa kumpokea, lakini tunasikia kama Casco ana pesa nzuri na anamtunza dadako vizuri na yuko radhi kufanya chochote kwa ajili ya dadako.
Casco ni chawa. Chawa hafai kuoa.
Kwa sababu unaona akioa ile hali ya uchawa ataleta mpaka katika familia.
Atambukiza hadi wanaye. Na kwa hiyo hafai kabisa.
Tunakuja kwa upande wa pili mwamba. Yaani shida inakuwa ni vipi mpaka unashindwa kumkubali Casco kama shemeji yako?
Casco mimi simkubali kabisa Casco.
Ya, shida inakuwa nini mpaka unashindwa kumkubali Casco kama shemeji yako rasmi ambaye dada yako ishampenda na ishaelewa kila kitu kwa hali yake, yuko radhi kuvumilia na yani anampenda kama alivyoongea katika media anampenda, yuko radhi kufanya tu kwa sababu ya Casco. Shida inakuwa nini mpaka unashindwa kumkubali Casco?
Mimi kwangu sijamkubali, labda kwake simkubali Casco, yani simpendi kwanza, vumbi kila sehemu, yani sijamkubali tu, yani
Yaani kwa sababu ya vumbi, kwa sababu wewe unaelewa maskani yetu, maskani kiburi ina vumbi la hatari. Nadhani unaelewa kila kitu. Yaani kwa sababu ya vumbi, labda alikuwa ametoka jobu, dada yako nini akamstukiza nini akashindwa kuelewa, akaamua tu asimkwaze dada yako akamwambia maskani hivyo hivyo. Sasa kwa sababu ya vumbi ndio unashindwa kumkubali shemeji yako kweli?
Casco mimi simpendagi kabisa. Simpendagi kabisa, yani hata nikimwona mtaani simpendi Casco. Tunaweza tukapishana hapa tokea zamani, hata kabla hawajawa na mahusiano mimi nilikuwa simkubali Casco. Kwa hiyo simkubaliki Casco kabisa mimi kwa maisha yangu na sitompenda Casco.
Ya, tunakuja kwako nawe. Hivi ile siku dada yako anapokuja kumtambulisha Casco maskani ukuwepo au ulikuwepo?
Nilikuwepo kabisa.
Yaani ulipokeaje baada ya kumuona mgeni anakuja nini maskani kiburi afu anavimba kichizi afu na wendo ukakaza vile ukakauka, ukuleta food wala nini ndo zile pale.
Nitafanyaje? Si ni mgeni? Nilimkaribisha kwanza kiustaarabu, lakini alikuwa hafai kabisa. Kama mbuzi tu.
Yaani kama mbuzi, shemeji yako unaweza kweli kama mbuzi. Akisikia unadhani akisikia hii nanilia anajisikiaje kama shemeji?
Asikie, atasikie. Asikie. Hafai.
Yaani kwa jinsi yenu alivyoongea yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba anampenda Casco na yuko radhi kufanya chochote kwa ajili ya Casco. Hata muongee nini, mfanye nini, hayuko radhi kumwacha Casco kwa sababu anampenda. Nyie kama nyie mmeongea nini hapo kidogo jamani kwa sababu ya dada yenu? Mko yani mtamfanya dada yenu ili ashindwe kumpenda Casco?
Tutazidi kumshauri tu amwache Casco. Casco hafai kuwa mwanaume wa mtu.
Ya mwamba. Yaani wewe kama wewe unaweza kumshauri nini dada yako kuhusiana na Casco? Casco wewe ushasema kwamba hamumtaki. Lakini kwa mama baba nahisi waishampokea Casco kama mwana wao, si ndio?
Sijui maana mimi nilivyomuona Casco tu nilitoka, maana sipendagi kumuona, sijui hata nisemaje, sipendagi kumuona. Nilivyomuona tukafika pale nikajua kuna jambo hapa. Maana mwamba simkubali, yani namkataa.
Yaani kwa sababu dada yenu mwenyewe alishasema mimi Casco niko radhi kufanya chochote. Na ikiwezekana walizani hata akatoroka naye ili kwa sababu waende wakaishi mbali kwa sababu anampenda kwa ile ile hali yake ya uchawa, yani na ule muonekano wake kaishampenda hivyo, hajali maneno ya watu wala nini.
Akimchukua mimi nitamrudisha, bora niende nikamrudishe kabisa, bora aolewe na mwanaume mwingine, lakini sio Casco. Casco kwangu hapana kabisa, yani simpendi Casco, yani simpendi. Nasema hivi Casco, we, kama unaniona hapo sikupendi ndugu yangu, na sitaki muone dada yangu. Nakwambia hivi nakuchana. Kama unaniona hapo na kama utaiona interview, sitaki muone dada yangu, sitaki, sitaki, nimesema hivi sitaki.
Na ukiniona pita hivi na mimi nipite hivi ndugu yangu, nakwambia hivi, na kama unaniona hapa nataka uone interview, staki, achana na dada yangu kabisa, staki. Yeah.
Yaani unataka kabisa ajue rasmi kwamba umpendi Casco, yani umpendi, yani real kabisa.
Ndio maana nimeamua kumwambia hapa live live na mchana, yani manake. Yeah. Staki, sitaki awe na mahusiano na dada yangu, staki kabisa. Casco simpendi, yani simkubali, yani hali zake.
Okay, poa. Sasa nyie kama kaka zake na Riz, si ndio? Mnapenda dada yenu haolewe na mwanaume wa aina gani au yukoje kwanza? Yaani kwa shida ni uchafu, lakini akija hapa na hela nini mahali safi safi nini amkubali.
Bila hivyo tu hatumtaki.
Tatizo sister sasa ndo kaishaharibu.
Huyo sister nayo akizingua, hey, tapata cha moto.